Wakili Philip Mwakilima amelitaka Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kuwaachia huru waimbaji wa nyimbo za injili wanaodaiwa kuimba nyimbo za uchochezi. Akiongea na wanahabari, Mwakilima amedai Jeshi la Polisi limeingilia majukumu ya Baraza la Sanaa Tanzania, yani BASATA.
Kilichotukusanyisha leo ni habari ya Boniface, Sifa Bonaventure pamoja na Bujume. Kilichotukusanyisha leo ni habari ya Ezekia na wimbo wao ambao wanasema una maudhui ya kiuchochezi. Narudia tena, Afande Kuzaga, wakili mwenzangu, ninakuomba waachie hawa vijana, waachie bila masharti. Ajenda iliyopo ni kwamba huyu binti ni msanii, amekamatwa kinyume na sheria. Amekamatwa kinyume na sheria. She is and her fellow Hezekia, they are under illegal detention. Illegal detention. Wako kizuizini kinyume na sheria. Hawajakamatwa, wamewekwa kizuizini. Unajua maana kuwekwa kizuizini? Mtu aliyewekwa kizuizini ni kama akina Nelson Mandela. Wale ndio walikuwa wanawekwa ni vizuizini. Kwanza kazi ya kutafsiri maudhui ya wimbo, BASATA ndo amepewa kazi, Baraza la Sanaa la Taifa, sio jeshi la polisi. Tulitegemea BASATA tuambie kwamba huo wimbo haufai, wewe uliotunga wimbo achana nao. Tulitegemea wafanye hivyo kama ambavyo wameishawahi kufanya kwa wasanii wengine na kwa nyimbo nyingine. Angalia manyimbo wanaotunga hawa vijana, sitaki kuwataja majina kwa sababu wana mashabiki wengi. Manyimbo ya ovyo ovyo tu. Wanatunga manyimbo yanaharibu watoto, wanatunga manyimbo yanaharibu vijana. Wanaenda kucheza mbele ya viongozi, wanacheza mbele ya watoto wadogo, wanaimba mambo ya ajabu ajabu. They are okay. Lakini kuendelea kuwashikilia watuhumiwa kinyume na sheria, unakaa naye mtuhumiwa kwa kakosa ka uchochezi eti, kwa kakosa ambapo hata mahakama bado haijathibitisha kwamba ni haijajiridhisha kama kweli kulikuwa na uchochezi umefanyika. Kwa kweli jambo ni la uonevu na ni la uonezi. Nimepata nafasi ya kusikiliza ule wimbo, lakini huwa napata nafasi ya kusikiliza nyimbo zingine za hovyo hovyo, niziite za hovyo hovyo, zile ambazo zinaporomoa maadili, zinachochea mapenzi. Imekuwa ni jambo la busara, linachekewa na viongozi wanainuka, wanacheza, wengine wanacheza mpaka nyimbo za aibu kabisa. Lakini kwa nyimbo ambazo kwa ajili ya kujenga mustakabali sahihi wa nchi, basi hao watu wamekuwa ni wahanga wa mfumo. Na pia niwaambie tu jeshi la polisi, kuna baraza maalum lililoundwa kisheria, sheria namba 23 ya katika sheria za Tanzania, sheria ya sanaa ya taifa imeunda baraza BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa. Hili ndio baraza ambalo linaweza likasema huu wimbo au hii kazi fulani ya sanaa ina maudhui au haina maudhui, maudhui yake yanafaa au maudhui yake hayafai, lakini sio kazi ya jeshi la polisi kupima maudhui ya wimbo husika. Sisi tulitegemea tusikie taarifa kutoka BASATA kwamba huu wimbo haufai, huu wimbo una shida 1 2 3, na kwa huyu ambaye mtunzi wa nyimbo ambaye ni huyu msanii, tulitegemea aitwe BASATA. BASATA ndo wakae naye wamueleze shida ya huo wimbo na wachukue hatua wao, kuliko jeshi la polisi kuhijack, kuingilia kazi ambayo inafanywa na BASATA. Nizungumze haya kama maoni yangu pia kama Mtanzania ambaye na mimi ninayaona na mimi ninayasikia, lakini kuna mengine kisheria yana harufu mbaya. Kwa hili jambo la kuwashikilia huyu binti Sifa na Hezekia, hili jambo ni batili, la hovyo, wala halistahili kuendelea kuonekana kama ni ajenda ambayo kweli jeshi la polisi au RPC anaweza kalikalia mkono na akajivuna kwamba hili jambo liko sahihi. Hili jambo, wakili mwenzangu RPC, afande RPC, we ni wakili, hili jambo halikusaidii, halisaidii nchi, wala hili jambo halisaidii jeshi la polisi wala jamii kwa jumla. Kwa niliase tu jeshi la polisi wawaachie hawa vijana.
Na pia nina taarifa pia kutoka kwa mteja wangu ambaye ni Ezekia kwamba na vyombo vyake vya kazi vimechukuliwa. Hii imekuwa ni tendency. Sasa hivyo vyombo ni kwa ajili gani? Ukijiuliza kwamba kwa nini wamevichukua, ni kwa ajili ya shughuli gani? Hivyo ni vitendea kazi binafsi, ni vitendea kazi binafsi vya huyu kijana Ezekia ambaye ni producer. Kama wanafikiri kuna jambo ambalo wanataka kulifanyia kisheria, wanataka kulifanyia kazi au wanatakiwa kulifanyia kazi, issue ni wimbo. Sasa kama issue ni wimbo na wimbo tayari umeisha luka uko kwenye mitandao, kitendo cha kuvishikilia vyombo hivi ni swala la kishamba, is primitive.
Baadhi ya wanafamilia wamedai tangu kukamatwa kwa waimbaji hao siku 4 zilizopita hawajapewa dhamana au kufikishwa mahakamani.
Jina langu naitwa Modesta Peter Mwailenge. Mimi ni mwanafamilia wa Sifa Bujune na Hezekia George Miliash. Mimi niseme kwamba kwa hiki ambacho wamekifanya Jeshi la Polisi kuwashikilia ndugu zetu kinyume na taratibu, mimi niseme kwamba sijalizika nacho, na kama ndugu, nikiwa mwakilishi wa ndugu na familia, hatujalizika na hiki ambacho kimefanyika, kwa sababu kwa siku zote ambazo wameshikilia, siku kama 5 ambazo wameshikilia, zilitosha wao kufanya uchunguzi wao na kuwapeleka mahakamani kwa kosa ambalo wanashtakiwa nalo. Na mimi niseme kama mwanafamilia, lakini pia niseme kama mtu ambaye mara zote na mimi ambaye nimekuwa nikiongea hayo ambayo wanakuwa anaongea Sifa sana, ukimuondoa producer ambaye mpaka sasa hatujajua kosa lake na mpaka yeye mwenyewe ameshikiliwa, lakini anasema hajui kosa lake. Mimi pia huwa naongea. Mimi nisema alichokifanya Sifa na Ana, wao walichokifanya kuimba ule wimbo, wamefanya ubinadamu, kwa sababu sisi ni binadamu. Hatuwezi kuvumilia pale ambapo tunakuwa tunaona binadamu mwingine anakuwa anaumia. Ndio wanasema kwamba wanachukuliwa kwa kosa la uchochezi. Unawaza, unafikiria ni kwa ajili ya lipi? Yaani uchochezi ni katika lipi? Mbona yote walioongea wamekopi maneno ambayo wameongea watu. Na isitoshe unaangalia kwa habari ya Hezekia producer, unaangalia nyimbo kama walioimba wakisema kwamba ni ya uchochezi, basi unaona kina Nay na wao kuna nyimbo ambazo wameimba zina maneno makali kuliko hata hii ambayo wameimba hawa mabinti, zina maneno makali kuliko, lakini unaona hawakuwekwa mahabusu siku 5 bila kupelekwa mahakamani. Unaangalia kwamba waliitwa na BASATA. Sasa mimi sijajua, labda kwa hapa Mbeya labda hatuna BASATA, labda hapa Mbeya hawapo, na ndio maana labda polisi wameamua wao kuingilia kazi ya BASATA, kwa sababu hii ilikuwa ni kazi ya BASATA. Tunaona kina Nay, kina Roma walipoimba nyimbo zao waliitwa na BASATA, walifungiwa hizo nyimbo. Hatukuona mahali wamekaa mahali fulani labda siku 5 mahabusu, hatukuona kitu kama hicho. Ila tunajiuliza na mimi kama mwanafamilia najiuliza kwamba ndugu zangu wamefanyiwa haya waliofanyiwa ni kwa sababu ya kile walichoimba. Kama ni kwa sababu ya kile walichoimba, na mimi nauliza ndugu zangu wamenyimwa dhamana, kwa sababu kikawaida kabisa ni haki ya mtu, ya mwanadamu, ya mwananchi yoyote kupatiwa dhamana kwa kosa walilonalo.
Jina naitwa Anastasia Asmasi Mila, ni Mtanzania kabisa, na mimi ni mtu ambaye tuliimba pamoja na Dasifa ule wimbo. Na nianze tu kwa kusema kama nilivyokwisha kusema mwanzoni kwamba ule wimbo haukuwa na shida yoyote na hautakuwa na shida yoyote, kwa sababu tulichokiimba tukuanza sisi. Kuna watu wengi ambao waliimba. Kwa hiyo sisi ni kwa sehemu na sisi ambapo tuliimba, na yale mambo ambayo tumeyasema hatukuwa wa kwanza kusema, kwa sababu unaangalia kama swala la Ngorongoro, diwani wa Ngorongoro mwenyewe amekwisha kusema habari za yule mtoto kung'olewa meno. Diwani wa Ngorongoro amekwisha kusema na swala la umeme. Mbona mimi ni mwananchi katika eneo ninaloishi, umeme kukatika ni kweli, ni jambo la kawaida, hatufichi, ni jambo la kawaida, umeme unakatika. Kwa hiyo kwenye ule wimbo hamna kosa.
Mimi naitwa Alex Mongosi, mimi ni kaka yao na hao vijana waliokamatwa Hezekia Miliashi na Sifa Bujune. Sisi ni familia moja, tunaishi pamoja. Na niseme kwamba jeshi la polisi kuwashikilia na kuwanyima dhamana, wanakuwa wamefanya ni kosa kisheria na wao. Kama ni kuwakamata na kuwashikilia kwa kosa hili, mimi naamini ni kosa ambalo lina dhamana. Ilitakiwa wao wamewapa dhamana, lakini tumejaribu kila namna ili waweze kuwapatia dhamana, lakini wamekuwa wakikatalia dhamana. Lakini mimi nafahamu kwa kosa hilo dhamana ni haki yao.
Hakukuwa na sababu yoyote ya kuwanyima dhamana. Na pia jambo jingine ambalo limekuwa ni baya zaidi, kila tulipojaribu kwenda kutafuta barua ya dhamana, inaonekana kwenye hizi ofisi za watendaji kuna maelekezo ambayo yameshapelekwa huko. Hao watendaji wanakuwa wanakataa kutoa dhamana, na mmoja akasema kabisa, akasema muwe na akili nyie, muwe mnajua kwa nini tunawakatalia kuwapa barua. Sio mnakuja tunavyowaambia barua hatuwapi, mnarudi tena na tena, sio mnabadilishana kuja, muwe na akili. Kwa hapa inavyoonekana ni kama wameamua kuwashikilia kwa makusudi, lakini kama kungekuwa kuna sababu ya msingi ingeruhusiwa dhamana waweze kupewa.
Hivi karibuni kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga ametoa taarifa ya kuwakamata waimbaji hao na kwamba watafikishwa mahakamani uchunguzi ukikamilika.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya pia linamshikilia mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili anaitwa Sifa Bonaventura Bujune. Huyu ana umri wa miaka 25, ni mkazi wa Isyesye jijini Mbeya kwa tuhuma za kuimba wimbo wenye maudhui ya uchochezi na kurusha kwenye mitandao ya kijamii. Ninaposema wimbo wa uchochezi ni kwamba kwanza maudhui yake hayaendani kabisa na taratibu za kutunga nyimbo. Kwa hiyo ameweka maudhui yake yeye mwenyewe ambayo yanaenda kinyume kabisa na maadili ya Kitanzania, na hivyo kutengeneza mazingira ya wananchi au Watanzania kuanza kuwa na kujenga fikra za kuwa na chuki na serikali yao kwa sababu zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtuhumiwa huyu sisi jeshi la polisi tumemkamata mnamo tarehe 13 mnamo tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2023 huko Isyesye jijini Mbeya, baada ya huo wimbo kuimba kwenye maeneo mbalimbali ukiwa na maudhui hayo ya uchochezi dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya kuwa ameutunga aliweza kuusambaza kupitia mitandao ya kijamii pamoja na mitandao mingine na kurusha kwenye YouTube. Mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi kujua ni kwa nini anatunga nyimbo hizi, nani amemtuma, na je, yeye ni Mtanzania? Na kama si Mtanzania basi pia jeshi la uhamiaji litatupa taarifa zake. Kwa hiyo bado tunaendelea kumchunguza, lakini kama ni Mtanzania na anaendelea kufaidi mema yote haya ambayo yanafanyika katika nchi hii kwa sasa chini ya serikali hii ya awamu ya sita, baada ya uchunguzi kwa kweli tutamfikisha mahakamani, kwa sababu anachokifanya huyu mtuhumiwa ni kuleta taharuki katika jamii.